Niko na ndugu yangu atajitambulisha hapo. Habari bwana?
Aisee, salama salama.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina naitwa ndugu Frenki Kaswalula. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Dodoma kwa maana ya CBE.
Okay. Na naona umehudhuria katika TK Movement.
Ndio.
Kama kijana.
Ndio.
Kitu gani ambacho umejifunza?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ametuwezesha sisi leo kufika hapa kwa wingi kama unavyoona. Lakini pia jambo kubwa la msingi ambalo mimi nimejifunza ni kwamba vijana wa nchi hii wana utayari mkubwa. Pale wanapoona kuna fursa wanajitokeza kama ulivyoona. Na nilichokiona kupitia TK Movement kwa maana ya taifa letu kesho yetu, nchi hii ina vijana wenye nguvu, ina vijana wenye uwezo, lakini ina vijana ambao wana ufahamu mkubwa kuhusu nchi yao. Lakini utaona kwa namna ambavyo elimu ilikuwa ikitolewa, vijana walikuwa makini katika kufuatilia yale ambayo yanatolewa ili mwisho wa siku waondoke nayo na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa cha msingi zaidi ninachokiona kwa vijana ni kuungana kwanza. Tutakapoungana kama vijana katika nchi hii ndo tunaweza tukauona mustakabali wa taifa letu kwa kesho na hata siku zingine za usoni.
Wewe kama mwenyekiti wa chuo kwa vijana UVCCM nikiwa na maana tawi la campus ya Dodoma CBE, unawaambia nini vijana sasa kwa ujumla?
Baada ya kuzinduliwa kwa TK Movement siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 5 2024, sasa na wito wangu kwa vijana wa CBE ni kusogea sasa kwenye fursa ambayo wamesogezewa. Wawe na utayari, lakini kwa kuwa kutakuwa na mwendelezo, si tu kuzindua, kwa sababu kutakuwa na mwendelezo wa kutolewa elimu, watakutanishwa kwa pamoja, watakuza mtandao, wataziona au wataonyeshwa fursa za wao ambazo wanatakiwa kama vijana wazi undertake. Kwa hiyo mimi ninachokiona kikubwa zaidi ni kwamba vijana katika chuo changu kwa maana ya CBE wasogee kwenye fursa, wasogee TK Movement. Hii ni platform ambayo itawaunganisha katika fursa mbalimbali ili mwisho wa siku kesho yao, kama tunavyosema taifa letu kesho yetu, kesho yao kama vijana wa CBE waweze kuiona.
Wewe kama kijana ukipata fursa kwa umati huu ambao umehudhuria katika huu ukumbi wa Mabel Hall, wewe kama kijana ukipata nafasi ya kumuona Mheshimiwa Rais unaweza ukamwambia nini?
Kwanza cha kwanza Mheshimiwa Rais kwa maana ya Mama Samia, mama yetu, cha kwanza kabisa ambacho nitamwambia ni kwamba sisi kama vijana tuko nyuma yake. 2025 atashinda kwa kimbunga ambacho hakiwezi kutafsiriwa na mtu yeyote. Kwa la kwanza nitakalomwambia kwamba mama, usijali, kaa kunywa chai, sisi tuko tayari vijana wako kupiga kazi, na mwisho wa siku tukaione 30. Tunaenda na wewe 25 mpaka 30. Kwa ndio nitakachomwambia, wala hakuna kitu kingine, kwamba akae atulie, anywe chai, acheze na wajukuu, sisi vijana tuko mzigoni.
Mungu akubariki sana.
Na